Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia nukta muhimu iliyofungamana na makosa tunazozifanya katika swala, na katika makosa tuliyoangazia ni watu kutojistiri vizuri na sehemu za aura kuonekana. Mathalan, anapokuja kijana msikitini na suruali na shati hajatakin vizuri, akirukuu au akisujudu sehemu ya nyuma inaonekana, na haya ni katika mambo ambayo yanaharibu swala. Kadhalika tuliangazia katika makosa tunazozifanya katika swala ni mtu kutofunga takbiratul ihram ikiwa amesimama. Na takbiratul ihram ni takbira ya kwanza unayosema Allahu Akbar pindi unapoingia katika swala, na imeitwa takbiratul ihram kwa sababu ukisema hiyo takbira kuna mambo ambayo ni ya halali huwa haramu. Ulikuwa uruhusiwa kuzungumza, hauna ruhusa, ni haramu tena kuzungumza. Ulikuwa uruhusiwa kula, ni haramu, huruhusiwi tena kula ukisema Allahu Akbar. Ndio maana ikaitwa takbiratul ihram. Na hii takbira lazima uilete kama umesimama, na ikiwa mtu ana dharura hawezi kukaa ama hawezi kurukuu ama hawezi kusujudu, haimaanishi asiwe ni mwenye kuleta takbiratul ihram kama amesimama. Kama shida ni kurukuu, atainuka aseme Allahu Akbar, asome Fatiha, asome sura nyingine, kisha kurukuu ndo akae. Lakini haimaanishi kama washindwa kusujudu ama washindwa kurukuu basi ndo umepata mteremko huwezi kusimama. La, lazima usimame kulingana na uwezo. Katika makosa ambayo inakithiri katika swala ni alwaswasatu fi niyya, ni mtu kuwa na wasiwasi katika nia. Na nia ni mtu kuingia ndani ya swala ametia nia kwamba sasa mimi naanza kuswali, akisema Allahu Akbar. Asema fabadhu nnasi awqa'ahu ash-shaytanu fi wasawisi fala yastati'u ad-dukhulu fi as-salah. Baadhi ya watu fala yastati'u ad-dukhula fi as-salah, baadhi ya watu wameangukia katika mtego waliokiwa na shetani. Kila anapojaribu kuswali aingie ndani ya swala, aanze kufunga swala, aona kuna uzito na bado mimi nia haijaingia. Bal yukarrir, utamwona akikariri na akirudia tena na tena akisema nawaitu usalli, nawaitu usalli, Allahu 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 akbar, akirudia tena na tena. Na hii ni waswasi kutoka shetani. Fa in kabbara qata'a wa aad, utamwona kwamba akileta takbira kwamba yataka kuanza kuswali Allahu akbar, utaona takatiliza katikati aanze arudie tena Allah Allahu akbar, Allahu akbar. Hivi ndo alivyo, na hii ni wasawis kutoka shetani. Yudhi bidhalika nafsahu walmusallina bijambihi, hivi anavyofanya yajiudhi yeye mwenyewe, ibada inakuwa ni nzito kwake. Na ikiwa ni salatul jamaa, watu wako msikitini, wenzake washaingia ndani ya swala. Sasa kule kurudia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kana kwamba hajaingia ndani ya swala, pia yuaudhi wale ambao wanaoswali pembezoni mwake. Asema yudhi bidhalika nafsahu walmusallina bijambi wala yazalu hakadha hatta tafutuhu rak'atu alula, na huenda akawa katika hali hii mpaka raka ya kwanza ikampita. Raka ya kwanza ikampita. Kivipi raka ya kwanza itampita? Watu wataingia ndani ya swala, imamu asoma Fatiha, imamu akirukuu, yeye bado Allahu akbar, Allahu akbar. Na imamu akiinuka kutoka rukuu aingie katika al-i'tidal, samia Allahu liman hamida, hiyo raka ishampita, na alikuwa ameanza swala na imamu. Tayib. وكل هذا مخالف لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه صلى الله عليه وسلم كان إذا قام إلى الصلاة كبر ولم يرد عنه أكثر من هذا. Na hivi ni tofauti na vile alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtu akiwa ni mwenye kufanya hivi atakuwa ni mwenye kufanya makosa na kinyume na vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani ilikuwa ada yake anapoingia katika swala alikuwa akileta takbira mara moja, wala haijawahi kupokewa hadith Kwamba amerudia takbira zaidi ya mara moja, bimaana alitaka kusema Allahu akbar akaona haijaingia, Allahu akbar, Allahu akbar. La, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akitaka kuingia swala hamsikizi wala hawi ni mwenye kurudia rudia. Allahu akbar, ashaingia ndani ya swala, maneno yameisha, ajua kwamba ashaingia ndani ya swala. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah asema na wengine katika ulama, walwaswasatu sababuha imma jahlun bishar' wa imma khabalun fil aql. Na hii waswasi hutokana na mtu kutofahamu sheria ya Mwenyezi Mungu. Lakini mtu akijua kwamba wewe ukisema Allahu Akbar tosha, hivyo ndo alivyofanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, utajua sheria yasemaje. Au asema wa imma khabalun fil aql, au mtu ana upungufu katika elimu kufahamu dini ya Allah, au mtu ana upungufu katika akili. Na yote ni aibu, mtu kuwa ni jahil au mtu kuwa ana upungufu katika akili ni mwenda wazimu. Wakilahuma min a'dhami an-naqais wal uyub, na haya na hizi mbili ni katika aibu kubwa mwanadamu aweza kuwa nao, kwamba ni jahil, hajui dini yake, au aibu ya pili ni kwamba ana upungufu katika akili, na hizi ndo zinasababisha na waswasi na kumsikiza sheitani. Lakini mtu akiwa yafahamu dini ya Allah na pia akili yake iko sawa, shetani akimwambia kitu hasikizi, ajua kwamba hadha min sharri alwaswasi alkhannas. Lakini ikiwa mtu ana upungufu katika akili ama ana upungufu katika elimu ya dini, basi hapo inakuwa ni wepesi kumsikiza shetani akimwambia hiyo Allahu Akbar yako bado haijaingia, rudia tena na urudie tena na urudie tena, mpaka yuachoka kufanya ibada. Akiona ibada yuona ni uzito, na akiwa na yuwaswali na watu yuwaudhi waumini wanaoswali pembezoni mwake. Asahabi mmoja alikuwa na tatizo hili, alitaka suluhisho. Alimwona shetani akimshawishi ndani ya swala. Asema Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu anhu annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah inna ash-shaytana qad hala bayni wa bayna salati wa qira'ati yulabbisuha alayhi. Uthman ibn Abi al-As alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, shetani ameingia kati baina mimi na swala zangu. Nikisoma Qur'ani ndani ya swala yanitatiza, nikiwa naleta dua yanitatiza, nifanyeje? Na yanichanganyisha mpaka saa zingine nasahau nimeswali rakaa ngapi. Suluhisho ni nini ya Rasulullah? Na mimi najua akili yangu iko sawa, najua hii ni waswasi kutoka shetani, lakini saa zingine yanishinda nguvu ndani ya swala. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dhaka shaytanun yuqalu laha Khinzib, huyo ni shetani, na shetani huyo ni shetani maalum ajulikana kwa jina la Khinzib. Yeye kazi yake ni kuja kukuharibia swala, hana kazi nyingine. Kama vile Mwenyezi Mungu amewakilisha malaika, kuna wenye kushukisha wahi, kuna mvua, pia shetani amewakilisha jeshi la kuharibia watu swala zao. Akamwambia, dhaka shaitani yuqalu laha Khinzib, huyu ni sheitani hujulikana kwa jina Khinzib. Faidha ahsastahu fata'awadh billahi min, na ukihisi kwamba ameingia sasa ya kuharibia swala yako, jambo la kwanza muombe Allah akulinde kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha akampa mwelekeo wa pili, ukiwa ndani ya swala waruhusiwa sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa idha ahsastahu fata'awadh billahi min, ukihisi kwamba huyu amekuja sasa, amekuja kuniharibia swala, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha akampatia mwelekeo wa pili, the first guideline, jua kwamba huu ni shetani ajulikana kama Khinzib. The second guideline, mwongozo wa pili, ta'awadh minash shaitani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akampatia mwongozo wa tatu, baada hapo ufanye nini? Watful ala yasarika thalathan, na upulize upande wako wa kushoto mara tatu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, mara tatu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Uthman ibn Affan, afwan Uthman ibn Abi al-As, fa idha fa'alt qala fa fa'altu dhalika fa adhhaba Allahu anni. Uthman ibn al-As asema Nikafuata mwongozo niliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa na swali naona sasa shetani ameingilia kati swala yangu, najua ni yeye. La pili, namuomba Allah nilinde kutokana na shari yake, a'udhu billahi minash shaitani rajim. La tatu, asema nilikuwa nikipuliza upande wa kushoto, on my left side, mara tatu. Qala fafa'altu dhalika faadhhaba Allahu anni, faadhhabahu Allahu anni, nikafanya vile alivyoniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo waswasi ikafanya nini? Ikapotea. Ashay bi shay yudhkar. Katika nukta ambayo mmoja katika ndugu zetu aliwahi kwenda nchi ya Morocco, asema msikitini watu wanahuisha hii sunna, yaani utaona mtu ndani ya swala sasa, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hasa sema, lakini kuna mmoja aliswali karibu yangu, aliposwali sasa shetani akamshughulisha kila saa asema a'udhu billah. Sasa kila saa yokuja kwangu na mimi niko on his left side, asema a'udhu billah, mpaka nikafikiria mimi ndo shetani ama vipi? Auliza, je, mimi ndo shetani ama ndo vipi? Kwa hivyo hii ni katika sunna iliyosahaulika. Katika makosa nyingine ulama wametaja adamu tahriki lisani washafataini bilqiraa, ni mtu hawi ni mwenye kusongeza shafatain ni lips, midomo na ulimi haisongei katika swala. Utamwona mtu akiwa katika swala his mum la yuharrik shafatain wala yuharrik lisan, hawi ni mwenye at least kuonesha movements katika lips zake au katika ulimi wake. Wasema wa min al-akhta ash-shai'a, na katika makosa, na hii kosa hili limeenea kila mahali, anna ba'd al-musallin la yuharriku lisanahu wa shafatayhi athna'a qira'ati al-Qur'ani wa adhkar as-salah. Ni watu hawawi ni wenye kusoma katika swala, hawawi ni wenye kusoma huku midomo yao yakisogea sogea na ulimi pia ukiwa na taharruk. Utaona mtu mkimya kabisa na yuko ndani ya swala, hazungumzi, hafanyi lolote, bali yaktafi bitamririha ala alqalb. Utaona huyu mtu anayeswali Fatiha yosoma kwa moyo wake, asoma kwa moyo wake. Na mtu anaposoma kwa moyo, ulimi hausogei na pia midomo haisogei. Wasema wa huwa samit, ili hali amenyamaza, asoma kwa moyo hivi akiwa amenyamaza. Wa hadhihi laysat qira'atun shar'iyya wa innama hiya hadithu nafsi, na hii siyo Qur'an inayosomwa wala sivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu katika sheria yake. Hii ni mambo unayosoma katika moyo wako, na mtu aweza kuja aona kwamba ameswali ili hali hana swala. Ikiwa hiyo makosa, usawa ni nini? As-sawab an yuharrika al-musalli lisanahu wa shafatayhi wa yusmi'u nafsahu, ni mtu anapokuwa ndani ya swala ahakikishe kwamba midomo yake yanasogea kidogo na ulimi wake, wa yusmi'a nafsahu, na awe ni mwenye kusoma kisomo kiasi cha kuwa yuweza kusikia, duna an yushawisha wa yu'dhi man bijiwari, bila kumudhi mtu aliyekuwa karibu yake. Sasa leo ukiswali salatu dhuhur utakuwa ni mwenye kusoma, lakini unaposoma tuharrik shafatei, na midomo inakuwa ni yenye kusogea na wasikia kidogo, bila ya kumsumbua mtu aliyekuwa karibu yako, kwa sababu watu wengine wameenda to another extreme. Utaona mtu yasoma na yuwasumbua wale waliokuwa pale, mpaka inajua kuna baadhi ya watu katika baadhi ya msikiti mtu hataki kuswali next to that person, hata kama yuko safu ya kwanza, ambia singia, mwambie mwenzake ingia. Kwa nini? Kwa sababu akiswali karibu naye huu mtu ajua hana swala, kwa sababu swala yote atasoma kwa sauti ya juu, na hii ni makosa. Mtu atakana awe ni mwenye kusoma kwa midomo au midomo yake apate kusogea. Waliulizwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali kama ilivyokuwa salatu dhuhur na asr, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na madevu salawatu rabbi wasalamu alaihi. Al-Imam Bukhari asema anna Khabbaban radhiyallahu anhu suil akana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra fi adh-dhuhri wal asr, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma salati dhuhur na asr kwa moyo ama pia kwa midomo? Qalu, wakasema naam, alikuwa akisoma kwa midomo. Asema wakaulizwa, qulna bi ayi shay'in, Kuntum ta'rifun, mulikuwa mwajuaje kwamba mtume alikuwa akisoma na hanyamazi, yosoma kwa moyo? Asema sababu tulikuwa tukijua kwamba yosoma, qal bitirabi lihyatayhi, kwa sababu ya movements ya madevu yake. Kwa sababu mtu akiwa na madevu, if his movements and you could see movements kwa ubavu. Asema hivyo ndo tukajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifika salati dhuhr na salati al-asr alikuwa hasomi kwa moyo peke yake, bali alikuwa akisoma kwa ulimi, na tulikuwa tunajua kwa sababu ya madevu yake namna ilivyokuwa ikiwa na taharuki na ilivyokuwa ikienda. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni makosa baadhi ya waumini hufanya, nayo ni kuwa na wasiwasi katika swala. Kadhalika pia ni watu wanaposwali wengine kufunga midomo wakiamua kusoma kwa moyo, na haya ni makosa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie ilman nafi'a na amalan salih. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.